Bismillahi rahmani rahim. Ndugu waandishi, ndugu wa Tanzania kwa ujumla, kwanza kabisa ni waamkie kwa maamkizi bora, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka na maamkizi ya watu wa peponi. Kwa maamkizi ya Kiislam niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na amani ya Mwenyezi Mungu daima iwe nanyi. Ndugu waandishi, kama ambavyo wengi wenu mnavyonifahamu, naitwa Sheikh Kishki, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, lakini pia ni mwenyekiti wa yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika ambayo yanafanyika kila mwaka katika uwanja wa Taifa, kwa sasa ni uwanja wa Mkapa. Nimependa niwape taarifa au nimependa mufikishe taarifa yetu hii muhimu kwa Watanzania ya kwamba mashindano ya Qur'ani tukufu ya Afrika mwaka huu yapo insha Allah. Na kwa mwaka huu mashindano yatakuwa tarehe 25 mwezi ujao, mwezi wa 4, siku ya Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Mashindano ya mwaka huu yatakuwa insha Allah mashindano ya 21 yatakayoshirikisha nchi 21, na mgeni rasmi tunayemtarajia si mwingine ni Rais wa Baraza la Mapinduzi au Rais wa Serikali ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na mgeni maalum tunayemtarajia ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe ya kuwa mashindano haya tangia yaanze hayajawahi kusita ila mwaka jana 2020, na yalisita kwa sababu ya gonjwa la corona. Na kwa sasa alhamdulillah nchi yetu inaenda vizuri na Mwenyezi Mungu anaendelea kuilinda na kuibariki, na ndio maana tunatangaza rasmi kusema mashindano yapo tarehe 25 mwezi ujao wa 4 mwaka huu 2021. Mara ya mwisho ndugu wa Tanzania kufanya mashindano haya yalikuwa au ilikuwa mwaka 2019, ambapo tulibahatika kuwa na mgeni rasmi adhimu, adimu, muhimu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hakika alitupa heshima kubwa sana kwa ujio wake na alituachia alama kama Waislamu wa Temeke na wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, pindi alipotupa takriban heka 1.5 eneo liliopo hapa Mwembe Yanga, na tayari ujenzi wa ile kituo cha afya ambacho alituambia tukijenge, tayari ujenzi unaendelea na sasa hivi tupo gorofa ya kwanza. Kwa alama hii aliyotuachia hayati, basi bila shaka itakuwa miongoni mwa sababu ambazo kila tukiona jengo hilo ni kumkumbuka juu ya wema na ihsani ambao ametuachia. Kwa ndugu waandishi, niseme tu ya kuwa zawadi nono mwaka huu, zawadi kuu mwaka huu ni nyumba. Ni nyumba ya kisasa yenye vyumba vinne, yenye master, yenye full tiles, yenye full gypsum, yenye vyumba vinne na ua pamoja na frame ya duka. Nyumba hii ipo hapa hapa Temeke. Thamani yake tutakuja kuelezeana siku ya mashindano. Na nyumba hii ataichukua na atajichukulia zawadi hii endapo mwaka huu mshindi wa kwanza katika nchi 21, mshindi wa kwanza atakapokuwa ametoka Tanzania, iwe Tanzania bara au iwe Tanzania visiwani. Hii itakuwa ndo nyumba ya mshindi wa kwanza endapo atakuwa Mtanzania. Mshindi wa kwanza akitokea nchi nyingine, zawadi yake ni milioni 20 za Kitanzania, pesa taslim, ikiwa sio Mtanzania. Lakini ikiwa ni Mtanzania ataipeperusha hii bendera, basi kwa furaha Al-Hikma Foundation imemwandalia nyumba ya kisasa iliyopo hapa hapa Temeke. Ndugu wa Tanzania, naomba kuwasilisha, niseme tena kwa mara nyingine, mashindano mwaka huu yapo. Jua, mvua visituzuie kuja katika mashindano ya Qur'ani tukufu, mashindano ambayo yameitangaza na kuendelea kuitangaza nchi yetu, mashindano ambayo imeipa heshima nchi yetu, mashindano ambayo yasababisha wakati huo nchi yetu kumiminikiwa na baraka tele kutoka mbinguni kwa Mola wetu mlezi. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuwaalika Watanzania wote bila ya kuangalia imani, itikadi na madhehebu yao. Karibuni, na niseme kwa kinywa kipana kama mwenyekiti wa mashindano, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Na kwa wale watakaowahi asubuhi mapema, hapo katikati tutasema kabla tarehe 25 kuna zawadi zitakazoandaliwa kwa wale watakaowahi pale uwanjani asubuhi mapema. Lakini kwa leo naomba niifunge funge, nisiseme ni zawadi gani tunaitegemea kuiandaa kwa ajili ya hao. Kwa mara nyingine niseme tena, mashindano mwaka huu yapo, ni tarehe 25 mwezi ujao, mwezi wa 4, siku ya Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Naomba niseme lengine, nchi yetu imepitia katika wakati mgumu, haijawahi kutokea katika awamu zote rais kufariki akiwa madarakani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake, kwa matakwa yake, amekwisha kadiria, amekwisha andika, amemchukua kiumbe chake Dr. John Pombe Magufuli akiwa ameitumikia nchi yake kwa muda wa miaka 5 na miezi 5, na kazi nzuri sana ameifanya, na mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Na sasa nchi yetu tayari imekwisha pata nahodha imara, mahiri, nahodha mpya ambaye aliaminiwa na Dr. John Pombe Magufuli na kumfanya makamo wake mara mbili katika awamu ya kwanza na awamu ya pili. Si mwingine ni rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumpongeze kama taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa majaliwa haya ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tumuombee kila la kheri, tumwambie tuko nyuma yako, tunakuombea dua, mama uliweza na mama utaweza, na watu wote unaoona wewe duniani wamelelewa na akina mama. Uwe uwavyo, ukishazaliwa upo mikononi mwa mama, tangia umo katika tumbo lake mpaka mama anajifungua. Sote tumelelewa na mama, na malezi ya mama ni malezi bora. Na Uislamu unasema, wakati baadhi ya watu wanasema mwanamke ni sehemu ya jamii, basi Uislamu unasema mwanamke ni jamii nzima. Na ukiona kuna mwanaume amefanikiwa, nyuma yake kuna mwanamke imara.
Na Dr. John Pombe Magufuli alifanikiwa kwa sababu msaidizi wake namba moja, makamo wake alikuwa Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke imara, na tunaamini ataendelea kuwa imara. Mwenyezi Mungu amwezeshe, amsaidie aweze kulivusha gurudumu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania salama salmini mpaka pale panapotakikana na panapohitajika. Wito wangu, kama tulimpenda Dr. John Pombe Magufuli, basi tumpende yule ambaye alimpenda, akamwamini, akamteua na akamfanya kuwa makamo wake, naye kwa sasa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru sana.
Kishki TV, nuru ya dini yako.